MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Jumamosi leo tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital pamoja na taarifa kutoka kurasa za awali za magazeti yetu yaliyomo kwenye meza ya Morning Mwananchi leo ni pamoja na Rais John Magufuli aagiza upanuzi wa majengo hospitali ya wilaya ya Chato, NIDA yaeleza wenye ulemavu wa mikono watakavyosajili laini za simu, wasomi UDSM waeleza watakavyoazimisha Disemba 9, pamoja na OPEC kufanya mkutano mwingine baada ya kushindwa juzi. Mimi ni Innocent Mashauri. Karibu.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na tukianza na kurasa za awali kutoka kwenye magazeti yaliyofika kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Communications Limited. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, kuna habari imeandikwa kilio cha wafanyabiashara nchini bado kiko pale pale. Ni katika mkutano mwingine wa mawaziri 9 watakaosikiliza kero zao, walalamikia mazingira mabovu bandarini Kariakoo, utitiri wa kodi, lakini pia Lukuvi aweka msimamo wa wanaobadili matumizi ya ardhi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Umaskini wapungua kwa kasi ndogo, habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha treni ya Dar to Moshi imeanza baada ya miaka 25. Habari kamili ipo ukurasa wa 3 pia, na kuna maelezo ya kutosha kabisa kuhusiana na treni hii ambayo imeshaanza shughuli zake za kusafirisha abiria pamoja na mizigo pia. Usajili wa simu, TCRA yasisitiza simu zisizosajiliwa kuzimwa Disemba 31. Na ni ukurasa wa 5 unakutana na habari hii. Jengo la ghorofa 6 la poromoka jijini Nairobi, habari ipo ukurasa wa 8. Lakini kwa habari zaidi kuhusiana na gazeti Mwananchi unaweza ukapata kopi yako popote pale ulipo, lakini hata kusoma kwa njia ya mtandaoni chapisho lako la Mwananchi unaweza ukajisajili kupitia www.epaper.mcl.co.tz. Safi kabisa, na ukadownload application hiyo kwenye App Store au kwenye Google Play. Naomba nikupeleke pia kwenye gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, kuna habari picha kubwa nzuri kabisa inamuonyesha mkuu wa nchi JPM akiwa na mazungumzo kidogo na wanafunzi katika wilaya ya Chato. Wanazungumza mawili matatu hapa, picha inaonyesha hivyo. Lakini pia kuna swala la kujiuliza, kwa nini mafuriko East Africa, Afrika Mashariki? Habari imeandikwa kwa upana zaidi katika ukurasa wa 2 gazeti Thecitizen. Lakini pia kuna habari kuhusiana na gavana wa Nairobi kushikiliwa, kuwekwa kitanzini kwa masuala ya uchumi, imeandikwa hivyo. Na World Bank imetoa taarifa kuhusiana na hali ya maisha, ukuaji wa hali ya maisha. Unaweza kukutana nayo habari hii katika ukurasa wa 2 gazeti Thecitizen. Niko na habari za michezo na burudani kupitia gazeti Mwanaspoti. Tunakata kiu ya michezo na burudani. Sasa ukurasa wa kwanza, kisa kocha huyu Yanga kitanzini, hapa JKT wakikaza wanavuna milioni 160. Kuhusiana na nini? Basi nakala yako muhimu. Lakini kocha wa Simba apeleka ubingwa kwa Yanga, imeandikwa hivyo. Unaweza ukapata nakala yako. Lakini kuna mambo mengi sana kuhusiana na weekend hii, ratiba za mechi kali Jumamosi ya leo, nani anakutana na nani, kitu gani kinafanyika katika uwanja gani. Hayo mambo yote hayo unaweza ukakutana nayo katika gazeti Mwanaspoti, ambapo pia unaweza kukutana nalo pia mtandaoni kupitia e-paper. Safi kabisa. Tumekamilisha katika kurasa za awali za magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Nimepita na gazeti Mwananchi, nimepita na gazeti Thecitizen, lakini pia nimepita na gazeti Mwanaspoti, gazeti la michezo pamoja na burudani. Sasa kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza ya Morning Mwananchi asubuhi hii ni pamoja na jumuiya ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA nchini Tanzania imeandaa mdahalo wa kujadili kutafakari kuhusu nafasi, wajibu na mchango wa wanataaluma katika maendeleo ya taifa. Mada kuu ya mdahalo huu utakaofanyika Disemba 9, 2019 ni miaka 58 ya uhuru, wajibu na mchango wa wanataaluma katika maendeleo ya taifa. Haya yamesemwa jana Ijumaa Disemba 6 Dar es Salaam na mwenyekiti wa UDASA Dr. George Kahangwa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Rais wa Tanzania John Magufuli amewataka viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita kuanza mara moja upanuzi wa majengo ya hospitali ya wilaya ya Chato kwa kuwa serikali imeshatoa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi huo. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa, imeeleza kuwa Rais Magufuli hakufurahishwa na taarifa za viongozi wa halmashauri hiyo kupoteza muda mwingi wakibishana juu ya upanuzi huo licha ya fedha za ujenzi kutolewa tangu mwezi Julai 2019. Hivyo imeonya kuwa serikali haiwezi Kuvumilia kuona watu wakipata shida kwa uzembe wa viongozi wachache wa halmashauri. Rais Magufuli amemwagiza waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato Eliudi Mwaiteleke kuhakikisha ujenzi wa majengo hayo unafanyika na kwa gharama zinazostahili. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA nchini Tanzania Arnold Kihaule amesema watu wenye ulemavu wa mikono hawataachwa nyuma katika usajili wa vitambulisho vya taifa na usajili wa laini za simu kwa alama za vidole. Dr. Kihaule amesema hayo jana Ijumaa Disemba 6 katika warsha ya siku moja iliyofanyika jijini Dar es Salaam na iliwakutanisha wadau mbalimbali wa mawasiliano nchini humo. Lengo la warsha hiyo kuwakutanisha watu mashuhuri wenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, kampuni za simu nchini pamoja na wadau wa vyombo vya habari ili kutafuta mbinu ya kuhamasisha watu kuhakikisha wanasajili laini zao kwa alama za vidole, na hii ni kabla Disemba 31, 2019. Asante kwa kufuatilia Morning Mwananchi Jumamosi hii ya tarehe 7 ya mwezi wa 12 2019. Tukutane kesho Jumapili asubuhi kabisa kwenye Morning Mwananchi na taarifa zote ambazo zitafika kwangu. Mimi ni Innocent Mashauri. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.